Mwanaume, before uoe mwanamke, before upropose, before umake anything serious na huyo mwanamke, haya ndio maswali 10 nataka umuulize. Swali hizi zitakusaidia kujua huyu mwanamke ama uko na future na yeye ama ndio ni muda mnatupa na yeye. Sikiza hizo maswali 10. Swali la kwanza, relationship yake na babake. Her relationship with his father. Msichana huwa unaangalia venye atakupea respect na vile anapea babake respect. Kama ni msichana ha respect baba yake, una expect wewe ni nini uko nayo ya maana ati atakuja kukurespect? Kitu ingine, mamake kama anaheshimu bwanake, definitely hata akikuja kwako pia hata akuheshimu. Lakini ukisikia anaongeanga mabaya tu ya baba yake, anaongeanga tu mabaya ya wanaume, usifikirie wewe ni wa maana zaidi ati utaweza kumconvince akupende. Hapana, wewe umeisha. Haya, kitu ya pili, umuulize how many serious relationship amekuwa nazo na zimeenda muda inatoshana aje. Ukitaka kujua mtu anaweza kuwa committed, si mtu alidate miezi 3 akaachana. Hapana. Na sana sana ukimuuliza hii swali, hebu angalia body language yake. Kama ni mtu utamuuliza hizo swali anza kusema, does it matter? Kwani ina matter kwa hii relationship? Hapana. Wacha ajibu, na sana sana uangalie body language yake. Sana sana sababu ukisikia msichana hajai date mwaka miaka 2, hakuna kitu utakuja umconvince hata wewe mwenyewe muende muda mrefu kama mjaachana. Sababu mtu amedate mwaka kutoka miaka 2 3 inakuanga ni easier hata kujua mtu mkidate mnaweza enda mahali. Lakini mtu tuliachana na miezi 2 3, hata wewe hamtaenda mahali mbali, mtaachana tu. Kitu ingine muulize ni nini ilimaliza relationship yako ya last. Hiyo ndio sasa atakupea. Hata utashinda ukimuuliza swali mingi, hiyo tu ndio itakujibu kwa nini wakaachana. Sababu hakuna mtu anaweza amka tu siku moja hivyo wakaachana. Kuna reason yenye ilituma waachane. Kwa hivyo hiyo ndio unafaa kukujua zaidi nini ilituma waachane. Ndio hata uki make anything serious na yeye, unajua mnaenda wapi na yeye. Swali ya tatu utamuuliza how does she see about submission? Ukiwa mwanaume haumoi mwanamke akuwe business partner wako, hakui opponent wako, hakui si biashara mnapiga. Wewe unataka mwanamke ataingia kwako uongoze na yeye akufuate. Kama hawezi kusubmit, kama ataanza kusema sahii ni gender equality, sahii anasema mambo ya kutoshana, hakuna siku kichwa na shingo zinatoshananga, lazima moja ikue juu. Aya. Number 4, what is her body count? Body count ni kitu ya maana sana. Unafaa umuulize. Na akikujibu na hizi mambo tatu, my friend, learn. Akikujibu hivi, mwanaume timamu hafai kuuliza hata ama mature man hafai kukuuliza nini body count yake. Ni kumaanisha akikuwa defensive, ni kumaanisha nini past yake haikuwa nzuri hata kidogo. Akikupiga na ile ya ana smile, alafu anakuambia, ah, hiyo kwani lazima? Anakuonyesha in signs ati hapo baadaye hakuwa mzuri, hapo angali hakuwa mzuri. Na akikujibu na njia ya tatu ile ya does it matter? Kwani ile body count niko nayo ina matter hapa kwa relationship yetu? Huyo jua yale amefanya hapo mbele ni machafu. Sababu ujue body count ya mwanamke huwa ina matter sana kwa relationship. Sababu the more mwanamke amehurtiwa na wanaume wengi ama the more amedate wanaume wengi, the more anakuwa rebellious, the more hawezi make anything serious kwa relationship yenu. 5, what do you bring to the table? Hiyo swali ni ya maana, lakini ni swali tricky sana. Ukisikia mwanamke umemuuliza what do you bring to the table, anza kukuambia my nyash, I'm the table, figure. Huyo hata hana idea ni nini unaulizia. Huyo Huyo mwambie amka tu uende nyumbani wewe, hakuna kitu unajua kenye unafanya. Sababu ajui idea yenye unauliza, relationship yako na yeye haitengenezwi ni degrees zenye ako nazo, si zile nyasha ako nayo, si zile mwili yake. Kile wewe mwanaume unahitaji ni submission, respect, loyalty, support, communication, submission. Eh? Mtu akue, hiyo ndio ile kitu anafaa kukuletea. Lakini akianza kutaja ku flex na niko na degree, niko na gari, niko na masomo, niko ati mimi am the table, huyo my friend, huyo hata ukiweka kwa nyumba mtasumbuana. Aya, number 6, about debts, yani madeni. Unafaa umuulize uko na madeni ya pesa ngapi? Umeowe watu pesa ngapi? Uko na deni ngapi mostly kwanza in matter of pesa? Uko na madeni za watu wangapi? Sababu wewe usikuwe mwokozi wake. Eh? Usikuwe wewe ndio ile mtu atakuja kumuokoa kwa madeni. Unajua watu wengi siku hizi wana date for financial benefits. Si kusema ati kuna kitu serious ako nayo juu yako. Wengi ndio na ule mtu nasikianga anakuja kwako the following day anakuambia, "Hey, na sijalipa nyumba miezi 3. Niko na deni ya Tala ya 20K. Sijui niko CRB. Sijui niko wapi." Usikuwe mwokozi wa mtu ina financial status. Kama ako na madeni mingi, kama maisha yake hapo mbeleni amekuwa amekopa zaidi, huyo my friend atakupeleka ufike. Number 7, how do you see about divorce? Maoni yako kwa divorce inakujania aje? Na hiyo sana sana unamuulizanga kwa nini? Ndio ujue mkiingia kwa ndoa njia yake ya anaonanga ndoa na njia gani. Ukisikia amesema divorce, si tunaweza wana leo na the following day tuachane na tugawane kenye mtu anagawana. Huyo anamaanisha amekuja kujaribu, hajakuja kuishi. Hapana. Relationship si kitu, kwanza sana sana ndoa si kitu inajengwa leo ibomoke kesho. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema tu kuingia kwa relationship ni haraka na kutoka ni haraka, huyo hata kupeleka na njia mzuri mkiendelea, hapana. Sababu relationship ni kitu ya kuishi. Na ndio naonanga watu wakipendana huwa wanaenda kubadilishana, wanakula kiapo ati tutaishi pamoja ni kifo kitatutenganisha. Alafu tena kesho mumeachana, amedai anataka mali nusu aende. Kwanza mostly sasa hiyo ndio unanyanyasa wanaume wengi. We mwanaume ume work hard, umetafuta pesa yako, alafu unakuja kuoa kupe. Kupe kazi yake ni ya kunyonya damu, akiona umeisha anaitisha divorce, anajitoa. Sasa hebu jiulize, wewe yale ile hard earned money utakubali kukuja kugawia mtu hajakuja na kitu kwa maisha yako, mtu amekuja kukusumbua? Sababu relationship ni kitu inafaa kukua mostly, inafaa kuangaliwa na benefits na long term, si uache kuangalia short term. Lazima ujue ama huyu mwanamke anaingia kwa relationship ama kwa marriage na wewe ikiwa kama benefit kwake. Kama anaiona kama benefit ama anaiona kama ni lift, ati unataka kumpea lift ati umsukume hapo mbele, my friend, uiondokea. Number 8, about gender roles. Anaona aje? Gender roles ni ya maana zaidi. Na njia gani? Ukisikia mwanamke anasema tunataka sijui tukue partners, ati leo unaweza osha vyombo, kesho unaweza osha nyumba, the following day sasa atafika mahali aanze kusema anataka ubebe mimba. Sababu akikuwa anaona relationship ni kama 50-50, mnaweza fanya hata majukumu ya nyumba pamoja. Kazi ya mwanaume ni provide na protect. Kazi yake ni kusubmit. Lakini ukisikia akisema role za mwanamke mnaweza fanya pamoja, ati leo anaweza kuambia hakuna kupika si role ya mtu yoyote, unaweza pika, unaweza osha vyombo, unaweza piga nyumba deki, unaweza osha hata mtoto. My friend, huyo unaoa mwanaume mwenzako. Ukisikia mtu anaamini in nini hiyo hakuna gender role, ati hakuna ile jukumu ya mwanaume ama ya mwanamke, kesho atakwambia utabeba mimba wewe. Number 9, muulize dream zake, Passion yake na purpose yake ya kuishi. Usidate kitu inaenda kama gari, ati ukiweka reverse anaenda, ukimpeleka mbele anaenda, ukimpeleka reverse anaenda. Mtu kama hana malengo, hana dreams yake, yani ako tu, hako tu, hakuna kitu anafanya na maisha yake. Kazi yake ni leo mtaenda mahali mkule mwende. Huyo mtu hana business idea, hana kitu yoyote anaweza jimudu nayo kwa dunia. Ae, jua huyo tu ni kichwa tupu tu umeleta kwa nyumba, hakuna akili hapo ndani. Sana sana hiyo ya dreams ni ya maana zaidi, sababu saa hii utaenda kuchukuana na mtu ati akikula akishiba ako sawa. Lazima ukujiuliza in the next 5 years huyu mtu anafaa kukua wapi? Unamuuliza tu, wewe mtu, in the next 5 years unajiona wapi? In the next 5 10 years unahitaji kukuwa umefanya nini? Ukisikia akakwambia, ah, mimi nitakuwa tu bora niko uhai, bora uhai huyo. Namba ya mwisho 10, does she believe in a man leads? Yani anaamini wewe kama mwanaume unafaa kuongoza, anaamini kama mwanaume unafaa kufanya maamuzi na asikataane nayo, sababu dunia ya leo ni ngumu sana utapata mwanamke atakutii. Atakuja kukuambia how men do, how real men do. Kwanza hiyo jina real men, my friend, usisikize. Kwanza ukisikia mwanamke ameanza kusema how a real man do this, a real man do that, kwani ashaikuwa man? Yeshakuwa mwanaume ndio akwambia a real man anafaa kukua hivi? Ama amedate wanaume wangapi ndio akaweza kujua a real man venye anafaa kubehave ama anafaa kufanya? Ukisikia mwanaume anakuambia a real man do this, a real man do that.